We can fix it.
Natumai kwamba hujambo na ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Fix. Karibu kwenye habari zetu za Mwanga Mashinani zikiletwa nami Mwanakombo Saha. Wakaazi wa wadi ya Kasemeni katika eneo bunge la Kinango wameandamana wakilalamikia hali duni ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwache. Wakazi hao ni miongoni mwa walioathirika na mradi huo mkubwa wa kitaifa na sasa wanashinikiza kutelekezwa kwa makubaliano yaliyoafikiwa awali baina yao na wasimamizi wa mradi huo. Katika maandamano hayo yaliyofanyika leo tarehe 1 Oktoba mwaka wa 2025, wakazi hao walieleza masikitiko yao kuhusu jinsi suala zima la ulipaji wa fidia limekuwa likitelekezwa. Anastasia Jones anazo taarifa kamili.
Wakaazi hawa wa Kasemeni kupitia kwa mwakilishi wao walisema kuwa waliitwa kwenye mkutano na kuarifiwa wangelipwa kabla ya mwezi wa 8 kuisha. Hata hivyo, hadi sasa malipo yao hayajatolewa.
Pesa ya kila mtu. World Bank hakuna mtu anadai tena, kuna mtu anadai tena.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, nilikuwa mkutano.
Na hii mwezi wa 8 mtapata pesa zenu.
Yes.
Sasa imeenda mwezi wa 8. Imeruka tena.
Sasa ndio nakuelezea vitu zingine ni technicalities.
Jambo hili limewakera wakaazi na kumrai foreman wa mradi huo kutoa pesa zao ikiwemo fidia za mashamba.
Pesa za mashamba, kila kitu mimea watoe pesa. Wote na frontman watoe pesa. Hata tukulaumu sisi bwana DC, hatukulaumu kabisa.
Yes.
Lakini wote na frontman watutolee. Kama pesa imetoka inamaanisha awadi zote zimetoka. Sasa zinatolewa kidogo kidogo. Si kama ni ukate ndio lipwe ama ni vipi?
Wamedai kwamba wamechoka kusubiri na kuhisi kusahaulika ilhali bwawa la Mwache limejengwa katika ardhi yao.
Sasa tumesubiri, tumesubiri, tumesubiri. Pesa zinapatikana, huwezi toka namba 1 ukaenda namba 4.
Yes.
Kuna ile awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa watu wanaruka hapa, unasikia pesa zimelipwa Bofu, Nunguni, Madewani, Mwache bado haijalipwa. Na Mwache ndio kunafanyika kazi ya kware pale.
Sasa ile kitu
Hiyo ndio shida.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Kinango, jina langu ni Anastasia Jones.
Tukisalia Mwache, mwenyekiti wa mradi wa bwawa la Mwache, Jackson Zeha, amewahakikishia wakaazi wa Kasemeni kuwa fedha za mashamba yao zipo na wapewe muda ili mchakato wa ugawaji wa malipo hayo ukamilike. Naye naibu kamishna wa kaunti ya Kwale anayehudumu katika gatuzi dogo la Samburu, Patrick Kilonzo Ngoru, aliungana na mwenyekiti wa mradi huo kuwataka wakaazi kuwa wavumilivu kwa muda wa majuma mawili na kusema kuwa ifikapo mwisho wa kipindi hicho kila mmoja aliyestahili kulipwa atakuwa amepokea fedha zake. Ungana naye Anastasia Jones kwa maelezo zaidi.
Mwenyekiti wa mradi Jackson Zeha amehakikisha kwamba pesa ya fidia ya wakaazi tayari imelipwa na kuwahimiza wawe na subra ili zoezi la ugavi wa pesa hizo lifanyike mara moja.
Sasa kuhusu compensation, mimi nimeconfirm pesa imeingia, ni sawa? Mimi nimeconfirm mwenyewe pesa imeingia. Mmenisikia? Lakini si mnajua mimi siwezi danganya, si ndio? Si mnajua siwezi danganywa? Mimi nimeconfirm pesa imeingia. Nataka tushike hili moja, pesa imeingia, ni sawa? Kuhusu mambo mengine ya graves, kwa pesa imeingia kwa account, mimi nimeconfirm.
ngoja, tutawaelezea. Tutawaelezea. Tuwe wa subra.
Mimi nimeconfirm because kama nisinge confirm nisinge take responsibility, sawa?
Tutawaelezea.
Aidha, naibu county commissioner katika gatuzi la Samburu Patrick Kilonzo amewarai wanajamii kuwa wavumilivu, kwani kwa muda wa majuma mawili wanakamati husika wa ujenzi wa mradi huo watakutana na wakaazi ili kufafanua zaidi kuhusu ugavi wa pesa hizo.
Tukikaa chini sasa, I think Bwana SCC, you are noting that we need also to establish ni priority areas gani, sababu mimi ile kitu naelewa ni ya kwamba pesa zilikuwa sasa zikija zinalipwa kila mtu. Hiyo ndio kitu iko, lakini ile kitu na kuhakikishia kabla majuma mawili hayajaisha mtatuona ground huko, tukiwa na wizara, tukiwa na NLC, National Land Commission, tukiwa na kila department, ili tuweze kujua ni priority gani iko namna gani, ni priority gani, ni priority gani, ni kina nani wanapata, ni gani, hivyo hiyo mipangilio yote.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Kinango, jina langu ni Anastasia Jones.
Shukran sana kwa muda wako, tupatane tena wakati mwingine kwa habari motomoto. Nimekuwa mwanahabari wako, jina langu ni Mwanakombo Saha. Shukran sana kwa mwelekezi wangu Director Fix na mpiga picha Besindo Cheku. Alamsiki.
FIXTV, we can fix it.